Endapo katika maisha yako jambo linalokuhusu wewe hujawahi kufikia hatua ya kujitoa mpaka kuhatarisha maisha, there is no blessing. Hakuna, Mungu hajawahi kukubariki. Hiyo baraka unajua ulikoitoa. Mungu tangu Agano la Kale. Listen to me. Mungu tangu Agano la Kale mpaka Jipya huwa atoi baraka mpaka pawe na mauti. Ndio maana Mungu alipotaka kumkubali mtu lazima mnyama afe. So ikiwa katika maisha yako kwa jambo lote unalofanya, liwe biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma kanisani, haina sura ya kwamba unakaribia mfano kupoteza uhai, Mungu hajawahi kufanya kazi na wewe, ni muongo. Huwa siwaelewi waumini, ndio maana tushaimba wimbo mkue. Kwa hiyo nafundisha watu waliokuwa. Huwa simuelewi muumini anayekuja anasema niombe baraka za Mungu zitembee kwenye jambo lake ambalo hajawahi kutoa sacrifice. Endapo unafanya jambo lolote halina sura ya wewe kujihatarisha, there is no blessing of God. Hii ndiyo maana jambo lolote usipoingia gharama, kwa lugha nyingine, hilo jambo Mungu haweki mkono. Mungu ni Mungu anayetaka kuona gharama ambayo gharama inaenda kiasi ambacho inaweza kusababisha hata kuonekana kuna mauti. In fact utakufa, lakini inaweka sura kama mauti. Mauti ni nini? Andika. Mauti ni kupoteza. Mauti ni kupoteza. Tukisema mtu amekufa au kitu kimekufa, kimepotea. Mauti ni kusahau, kitu kikifa kinasaulika. Mauti ni kuoza, kitu kinaoza, kina decay. No, I'm teaching only the matured one. Mauti inaleta kusaulika. Mauti inaleta kupotea, kitu kinapotea. Mauti, kitu kinaoza. So Mungu haingilii kati mpaka mauti itokee. So unaposema mauti, in fact sina maana wewe ufe. Maana yake uwe na hali ambayo ni kama mauti. Maana kuna kitu kimepotea, kuna kuoza, kuna kitu kisaulike. Lakini mauti inaleta pain, maumivu. That's why katika Agano la Kale, ili Mungu aingilie kati jambo la Wayahudi, ilitakiwa mnyama apitie mauti, apitie maumivu, achinjwe, wamteketeze. Kuteketeza maana yake ni kumsahau. Wakati mwingine kuna wanyama waliotupwa nje ya lango ambao waliozea nje ya lango, na ndio maana Kristo alizikwa nje ya lango. So hiyo ndio inaitwa mauti. So tunaposema Yesu alitukomboa, naongea na watu wanaonisikiliza wamelala hapa. Tunaposema Yesu alitukomboa, wasema Yesu alitoa uhai wake. Yes, ni kwa staili hii. Ilifika wakati Yesu akawekwa msalabani, akabakizwa mwenyewe kwenye kilima cha Golgotha, akasauliwa. Ndio tunasema Yesu akatuokoa. Na Mungu ndo akasema, sasa naokoa. Kipindi Yesu anapitia yote hajafanyiwa hayo. Kipindi Yesu yuko mjini wanamshangilia, Mungu yuko kimya. Huo muda ambapo una enjoy, huo muda ambapo una pain, Mungu hayuko. Ila kama una suffer kwa ajili ya kitu, mtu ambaye anakuambia mimi nateseka kwa ajili ya kazi, unaponiambia mtumishi kama mimi nayejua, sikuonei huruma, najua ndo njia ya kupata promotion. Naongea na watu. Aya ya watu walivyolala humu ndani. Kuna kitu naitaga secret prayers. Leo ngoja nitoe siri zetu zingine. Pastor, mnaniruhusu? Kuna kitu kinaitwa chumba cha siri cha maombi, ambapo tunaomba maombi tukiwa hatutamki. Hairuhusiwi hata mke wako kuyasikia au mume wako kuyasikia kama ni mchungaji. Haya maombi tunaombeaga washirika, na siwezi kukuambia na kuombea nini. Ni maombi ninayokuombea jambo unaopitia liendelee. Haya kaya. Na siwezi kukuambia. Endapo Mungu ameniambia ndo njia ya msalaba, siwezi kumnyang'anya msalaba Yesu mimi. Ukimnyang'anya msalaba Yesu hakuna ukombozi. Na huwezi kumsaidia mtu msalaba. Mama kaya hii. Biblia inasema Yesu akatoka. Yesu alipotoka, Biblia inasema akauchukua msalaba wake. Walipofika njiani, wakamkuta mtu mmoja Simoni wa Kirene. Kirene ni mji mmoja huko hapa Libya, Afrika. Wakamkamata mtu mmoja alikuwa anatokea Kirene. Wakamkamata wakamwambia Yesu amechoka, beba msalaba wa Yesu. Kwa hiyo watu wengi wasiosoma Biblia vizuri wanafikiri Kirene alienda na msalaba mpaka Golgotha. Wanasahau kuna andiko linalosema Yesu alijichukulia msalaba wake mwenyewe mpaka Golgotha. Maana yake nini? Kirene alishindwa, Yesu akaendelea na msalaba wake. Meaning kuna vitu ambavyo huwezi kumsaidia muumini, lazima amalize msalaba wake. So siwezi kukuambia maana utaniona na roho mbaya. Ukiondoka tu ofisini naomba Mungu endelee kumweka hapo, maana ndio njia ya uzima. Maombi nitakayoomba na wewe ni tofauti na nitakayoomba kwenye chumba changu cha siri.
Na haya maombi hatamki, unaomba hivi. Kwa sababu nikikuombea unanisikia, utanichukia. Kwanza utakimbia kanisani. Huwezi kuchukua msalaba wa Yesu wewe Simoni Kirene. Andiko mojawapo inasema aliondoka akijichukulia msalaba wake mpaka wapi? Tafutia andiko. Neno alijichukulia mpaka Golgotha, maana yake Kirene hakufika Golgotha. Angalia Yohana 19:17. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali palipoitwa fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Meaning Kirene hakufikisha. So kuna misalaba mingine hatuwezi kuchukua. It's meant for you. Sasa ni kuomba ili uendelee kubeba. Watu wengine wanataka shortcut. Oh, mume wangu ananitesa, ili mwambie okay, no problem, tumuue uolewe na mwingine. Mimi namwombea uzima, ukiniacha tu ofisini namwombea uzima. Ila wewe ndakwambia anakufanyia hivyo. Let us pray. Baba mkumbuke mtumwa wako. Baba mkumbuke mtumwa wako. Kuna mateso anapitia katika ndoa yake. Kuna mateso anapitia. Kwa nini mpaka mwaka huu mwingine? Baba hata apewi matumizi. Oh baba, ukiondoka namwambia Mungu nini? Mungu ananiambia ndo njia ya uzima. Ananiambia Father, I pray for that man to live long. Kuna mambo mengine mnayakataa ni ndo njia. Imagine Yesu ananyang'anya msalaba wake kwenda Golgotha. So kuna vitu vingine usipopitia mpaka kama unakufa, kama ndoa inakufa, kama biashara inakufa, kama huduma inakufa, there is no God there. Lakini kama unakufa, Biblia inasema akiwa msalabani mambo yakabadilika, jua likapoteza nuru. Naongea na watu hapa. Maandiko yanasema likatokea tetemeko pale, pazia la hekalu likapasuka. Mungu akaingilia kati, samba neno lingine tu. Pazia likapasuka. Yesu akaonyesha umwamba, Mungu akaonyesha umwamba wake. Akasema huyu ni mwanangu hapa, nitaonyesha kwamba mimi ni Jehova. Na siku ya tatu mwanae akafufuka. Tulia. Huku kwingine Mungu kimya. Mpaka Yesu akasema Eloi Eloi lama sabachthani. Kimya. Wewe ni nani? Na nani alikuhubiri uongo ya kwamba you are so special than Yesu? Ukilia leo Mungu aingilie. Wakati Yesu alimwacha mwanae mpendwa msalabani. Who are you? Na unadanganya na unahama makanisa. Endelea kuhama. Hama na hapa wala hama. Na hizo ndio injili nataka tu. Hata kuna mzee mmoja wa kanisa alisha kunifuata zamani, ananiambia, unajua watu wanataka injili simple, ukikaza sana wanaondoka. Nikamwambia sijawapa nauli, nilimjibu hivyo. Inategemea mimi nimeamkaje. Leo nimeamka hivyo. Hivyoje? Hivyo. Hivyo hivyo. Sometimes mnahitaji injili kama hii. Hii kulialia mkui, hamuombi. Mnadanganywa maneno rahisi. It's okay, it's okay. Wewe, it's okay, maisha ya wokovu. Mtu aliyetufia wokovu alivyoteseka, wewe unakaa goigoi, alafu na mimi nikudanganye. Yesu ataniuliza, Mtalemwa ulihubiri injili goigoi? Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana pekee aliyekuwepo wa Mungu. Mungu hakuwa na mwana mwingine. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania hakuwahi kumuita malaika yote wakati wote mwanae. Kwa hiyo malaika hawakuwa wanae. Aliyekuwa mwanae ni Yesu Kristo. Hata ukisoma kitabu cha Yohana 3:16 anasema huyu ni mwanangu mpendwa pekee ninayependezwa naye. Mungu alikuwa na mwana mmoja, mwanae mmoja. Mbingu nzima ina mwana mmoja, dunia nzima ina mwana mmoja. Akakamatwa, akapigwa mijeledi, Mungu kimya. Akapigwa misumari, Mungu kimya. Taji ya miiba, Mungu kimya. Wakamtemea mate, Mungu kimya. Wakamziba macho, Mungu kimya. Msalabani, Mungu kimya. Alafu wewe eti ndani ya miaka miwili hujapata muujiza, unatuambia hakuna upako hapa. Hama, tafuta kanisa jingine. Hivyoje? Biblia inasema Kristo Yesu tunafuata nyayo zake. Inawezekana usitundikwe msalabani kama yeye, but una msalaba wako. Kila mtu ana msalaba wake. Tell your neighbor, carry your cross. Okay, I understand kuna watu wanaingia katikati wanajifanya kubeba msalaba, watu wanaiachiaga njiani. Unapomsaidia mtu maisha fulani na wakati Mungu amepanga ndo msalaba wake, huwa watu mnaachanishwa bila kujua. Unashangaa muongee bila kujua. Kwa sababu mtu anatakiwa abebe msalaba. So wewe unaanza kuhesabu fulani anipende siku hizi, fulani anitafute, fulani bwana siku hizi anitembelei, fulani hivi, fulani no. Mungu anamtoa Mkirene. Sababu si kazi ya Mkirene kuupeleka msalaba Golgotha.
Na Mungu anakusubiri mpaka ufike kilimani. Shida umekaa chini ufike. Siku ukifika kwenye kilima cha Golgotha, utaona muujiza utakaotokea pale. Naongea na watu waliolala, si kwa nini leo? Unakuwa? Nyie kumbe mmekuona kuwa. Unabadilika. Akili yako inabadilika. Mungu akupe uwezo wa kushinda. Nyie ni watoto sana, maana sisikia amina yote huku. Oh, napitia haya, napitia haya, mtumishi wa Mungu Mtalemwa haoni. Mungu hajamuona Yesu, mimi nikuona wewe. That's why makanisa mengi ya Kikristo watu goigoi. Kwai goigoi. Anatafuta pa kuweka lawama. Either kama hajaweka kwa pastor kaweka kwa fulani. Listen, hiyo sababu unampa pastor ni ya ukweli, lakini sio kukufanya usifike kwenye msalaba. Sababu ya Yesu kupigwa makofi kwa inamfanya akae chini, lakini alikuwa kukaa. Listen, sijakukatalia hilo swala ni kweli. Sijakukatalia hilo swala ni kweli la kufanya uache kuja kanisani. Lakini kama swala la kufanya hilo uache kuja, Yesu angepigwa makofi akakaa. Huu wapi wokovu? Ngoja nikubaliane na wewe kitu hiki. Umenyamaza. Nikubaliane na wewe kitu hiki. Kweli sababu inayokufanya ufanye hivyo ni ya ukweli, lakini haikupi license ya kufanya unachokifanya. Kweli alikutukana, kweli alikuumiza, kweli alikukwaza. Inawezekana alikudhulumu pesa. Kuna wengine wamedhulumiwa pesa, nimeona makanisani. Lakini sio license ya kuacha wokovu. That's stupidity. Imagine Yesu sasa. Yesu yuko, Mungu, mimi siviendi, sifanyeje? Siviendi Golgotha mimi. Kwa nini? Ali msalaba ni lizito. Mungu kimya. Alafu Mungu alikuwa ongei, walikuwa wanaongea ni Warumi wenye mijeredi, wala Mungu alikuwa ongei. Yesu akitaka Mungu aongee, kinachoongea ni mjeredi kwenye mgongo. Na wewe umekuwa ukitamani Mungu aongee, kinachoongea ni hivyo vikao vya kazini. Unapitia hali unatamani Mungu aongee, na kinachoongea ni mtu fulani anakutusi mpaka anakuuliza Mungu wako yuko wapi. Hata Yesu alimpiga akamwambia, wewe si nabii, tabiri nani amekupiga? Wala Yesu hakutabiri. Unabii ulipotea. Do you know I'm so Bible? Do you know mnasoma Biblia kama novel? Do you think you're so special? I'm not, sisemi wewe ni mtu ovyo, but jilinganisha na Yesu, you're so special more than God, Jesus. Mtu ambaye hakuwa na dhambi, hakuwahi kutenda dhambi. Wewe umetenda dhambi ngapi? Alafu unataka kuwa so special. Mungu aje hapo hapo, Mungu aje hapo hapo. Wewe! Because of this, huyu nabii hana upako. Huyu pastor ni fine. Kwa sababu gani? Mtu ambaye alitakiwa amkatae Mungu ni Yesu. Hajui mateso. Mtu aliyeishi mbinguni na Baba miaka yote, leo anapigwa, Baba haongei chochote. Tena tafuta andiko. Maandiko yanaongeza kitu ambacho ni wesi. Yanasema Mungu akageuka. Wewe nani aliyegeuka? Mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ni mzee wa kanisa. Unaongelea mzee wa kanisa. Jinsi unavyodeka. Unaongelea nabii, mtu, nabii. Nabii amegeuka, niangalie. Nabii. Maandiko yanasema Baba akageuka asimwangalie mwanae. Mwanae yupi? Mpendwa. Sio kwamba Yesu alikuwa mbaya, mpendwa. Katika kitu tunacholilia kwa Mungu kwenye maombi yangu ni kanisa kuacha kudeka. Na baadhi ya viongozi kuacha kudekesha waumini. Mnadekesha waumini. Mnaharibu waumini. Sisi tunaweka misingi, mnaharibu, mnawapetepete ujinga ujinga. Alikwambia hivyo, kwa kweli alikuumiza sana. Huwezi kama kiongozi kutoa kauli kwa muumini, unamuua. Don't support. Hata kama huyu kiongozi mwingine alikosea, usimwambie, unaweka matabaka. Kwa hiyo hata akirudi kanisani atakuwa anakupenda wewe, sio huyo kiongozi. Umejenga wewe. Umejenga kanisa hapo. Ya, alivyokuwa hata kama ni sawa, huyu pastor alimnyang'anya sadaka yake. Lakini unaona, alinyang'anya sadaka, pastor alifanya vibaya sana. Hii kauli haipaswi kutoka kwa kiongozi. Huyo mtu anaweza kurudi kanisani milele asimpende pastor. Sasa unajenga nini pale? Watu wengi mnakosaga skills za leadership. Mkifikiri mna huruma, kumbe mnaharibu. Kuna mtu mmoja Arusha alikuja akaniletea jambo la mzee wa kanisa. Akaniambia mzee wa kanisa alichonifanyia ni kibaya. Nikamwambia mimi ningekufanyia zaidi. Alafu nilipoona amehumble nikamuita nikamwambia let us pray. Mungu atakutia moyo. Sikuanza kumsiliba, nikazunguka sasa ndio nikamfuata mzee nikamwambia na umechemka, fanya hivi. Muumini akajengwa. Lakini hasa sana mzee, anakufanyaje hivyo? Kwa hiyo mimi anione mimi ndo Alfa na Omega, niliyekuweko, niliyeko na nitakayekuweko. Huku ni kujipendekeza kwa wanadamu. Ukimya huu sio njaa. Watu wa Mungu waseme haleluya. Listen, I want to pray for you.
Lakini nataka uzingatie mambo mawili ninayokufundisha. Kanuni mbili. Kanuni ya let us pray na kanuni pamoja na kukuombea. Unajua masomo ni somo moja nimeyagawanya tu. Pamoja na kwamba nakuombea. Mambo mengine pamoja na kwamba nakuombea. Beba msalaba wako. Hata usiponi support, I don't care. Yaani wewe unaangalia leo tu. Au afe, afe, afe. Afu muulize kwa nini afe? Achie cheo tu, cheo tu. Wewe ni mchawi, usiye na mkia, usiye na ungo. Wewe ni mturutumbi. Unauaje mtu kwa sababu ya cheo? Unaita jina kabisa, anafunga kakatasi, anafunga. Isakari. Hata wengine wanaokufaga sio kwamba waliuawa na maombi yako, ni siku zao tu. Hata kujisifu. Listen, kuna watu wengine wamewekwa wakupiga mijeledi uende Goligota. Na nakukatisha tamaa leo, hawatoki ngo. Najua sio injili tamu. Na mimi sio Mario kukuletea injili tamu, sio Mario. Mwambie unaweza kumpa high five, mwambie hii injili sio tamu. Hii injili chungu. Haleluya. Pastor Victor pokea. Wachungaji wengine wanakuwa na mshirika mkorofi, anafunga na kuomba afe, afi. Anafunga na kuomba atoke, atoke. Ndio kwanza anaita fungu la 10, anasema hili naro. No, kuna washirika wengine wamewekwa watu chape. Sisi wa uchungaji hawatokagi hao, hata mimi nao hawahami. Hata mimi nao hawahamagi, yani wanakukwaza na wananenepa hao. Hata mkifunga zile 14 hawapungui. Wafu wana smile, hawanunagi na wanakukwaza, wamewekwa kuchape Mtalemwa ili kazi iendelee. Bila hao utajisahau. Hata hii naipataka kwa mapasta. Kuna mtumishi mmoja ananisumbua, naomba umtoe pale. Mwenyewe nao. Kama Yesu alikuwa na wanafunzi 12, Yuda mmoja. Nyie mko 1000, kuna Yuda wangapi huko ndani? Na kama unakumbuka Yuda alikufa wakati mmoja na Yesu. Sasa kwa nini unataka huyu atangulie Yuda? Yaani ule msimu Yuda amekufa ndio Yesu alikufa, walipishana kama siku moja au mbili. Nadhani siku moja tu. Au masaa. Wewe unataka Yuda wako aende wapi? Na Yuda alikufa kwa sababu kazi imeisha ya Yesu. Wewe kazi yako haijaisha ofisini. Yuda aende wapi? Wala amishiki department. Upokee usipokee, najua umenisikia. Omba uwezo wa kumstahimili nani? Yuda. Yuda hatoki. Sasa ukitaka kanisa lako liishe, hubiri injili kama hii. Hawataki. Endapo unaishi maisha yasiyoleta maumivu, mateso, mpaka kufikisha kama uvile, mpaka watu wakasema anamalizika, Mungu aingiliage. Kwa sababu Mungu akiingilia katika hali ya kawaida, utajua ni nguvu zako, utajua ni akili yako, utajua ni jirani yako. Nipe andiko la mwisho pale ambapo Yesu akiwa msalabani, Biblia inasema jua, nenda kwenye Mathayo 27, jua likatoka nuru. Mungu ndo anakuja sasa. Yesu ashakata tamaa. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabachthani. Yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kimya. Imagine Yesu, Biblia isemi Yesu akapaza, Biblia napenda version inasema he cried out. Maana yake kwa nguvu. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema huyu anamuita Elia. Maana yake walijua anahitaji msaada. Wale wengine wakasema acha na tuone kama Elia anakuja kumwokoa. Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama pazia la hekalu likapasuka. Mambo yameanza sasa. Mwambie mwenzako, Yaani ambapo Yesu sasa kafa. Ambapo kila kitu kilionekana, in fact hakufa, ile ilionekana sasa kafa. Na Biblia inasema alikabidhi roho yake. Na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini, hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Wakati wanamtesa, kimya.
Mungu anasubiri point. Makaburi yakafunuka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala kwa kifo cha mtu mmoja. Kumbe Mungu anasubiri mateso yako yainue watu wengi walioteswa. Hawajanielewa watu. Ule unyanyasaji pale ofisini, siku Mungu akiingilia kati jambo lako, unawasaidia na watano saba walio nyuma yako. Pokea! Yesu amenyanyasika, kitendo cha yeye kumaliza mateso yake, makaburi ya watu waliokuwa wamekufa watakatifu wakaamka wote. Kwa walikuwa wanamsubiri nani? Yesu. Unajua ni watu wangapi wanakusubiri umalize hilo jaribu? Kukatiza hilo jaribu na kuanza kubadilisha watu, kubadilisha ofisi, unaanza moja. Ngoja leo ni kuharibu akili. Ngoja leo ni kukere. Watu wengi mnapata ofisi mpya za kazi na mnashangilia. Ila laiti mngejua kilichoko ulimwengu wa roho msingeshangilia. Kwa sababu umebadilisha mateso, umeingia sehemu nyingine, kwa hiyo unaanza moja. Unashangaa baada ya miezi mitatu mateso ya kule yanaanza. Unasema lile pepo limejirudia. Hapana, ulikuwa hujamaliza mtihani, hilo ulirisiti. Injili haina wateja. I don't care. Ni ya watu waliokuwa kiroho peke yao. Na wakiisha kutoka makaburini mwao, baadhi yao baada ya kufufuka kwake wakaingia mjini, mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Imagine watu wamelala, watakatifu wote waliokufa kabla ya Yesu hawakuwahi kufufuka. Walikuwa wanasubiri mmoja avumilie mateso. Imagine uchumi wako unajua kufufuka, unakusubiri tu uvumilie, lakini you keep escaping. Unataka shortcut. Endelea. Basi yule akida, mama yangu napendaga hapa. Nyie mnataka watu wafe wanaowatesa, wasife Bwana. Basi yule akida, akida ni askari wa kikosi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Watu wa Mungu waseme yeah! Imagine mbingu zinasubiri ufikie mwisho wa jaribu, lakini wewe una risiti kila siku. Ulikuwa na huyo mchumba, mlikuwa mnatakiwa mwende mpaka mwisho. You keep changing wachumba. Nimesema nakaribia kuwaudhi. So unayempata mnaanza moja. That's why kila mchumba unayempata kuna stage mnafikia, unasema pepo limerudi. Kumbe Mungu anataka uvuke, unaenda kwa mwingine. Mungu akupi kitu mpaka alichokupangia kifike. Hujanielewa? Mungu akupi baraka mpaka msalaba wako ufanyeje? So unaendelea kubadilisha misalaba. Mateso yako pale pale. Unajichelewesha tu. Imagine ukoo wako unasubiri ufufuke. Watu waliokandamizwa wainuke, wanakusubiri wafu. Kila siku unakimbia majaribu, unaacha kanisa miezi miwili. Alafu mbingu zinasema, okay, siku ukiendelea na kanisa tunaendeleza msalaba. Wanakusubiri. Ndio maana Yesu alikuwa akianguka chini, wanamsubiri. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda. Imagine mpaka wanatamka hivi. Kumbuka Yesu alikamatwa usiku. Piga, piga, Mungu kimya. Ita Mungu kimya. Pengine hata aliita na Elia tujui. Kimya. Alipokubali kumaliza yale mateso msalabani, kila kitu amemaliza. Maandiko yanasema kwa kifo chake watu wengine wakaamka. Yaani wewe ndio umefanya familia yako imekuwa maskini kwa sababu umeshindwa kuvumilia. Na Mungu ampi baraka. Narudia, ulishadanganywa. Mungu ampi Mungu baraka. Unajua baraka ya Mungu? Baraka ya Mungu sio kidogo hivi, tunawalemaza kwanza. Mungu kuweka mkono wake kwenye jambo ni Mungu. Mnachokipata nyie kitu baraka ni makombo. Lakini baraka halisi ya Mungu, kikombe cha baraka kikamwagwa, huyu mtu ameshinda huyu. Kwa sababu maandiko hata yanasema ashindaye hatayarithi haya. Hizi baraka gani unazoita baraka hujashinda? Umeshinda nini wewe? Umeshinda nini? Biblia inasema naye atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayepata taji ya uzima. Problem hapa ni wengine mnavumilia Yesu lakini hamfiki mwisho. Imagine umekatiza vitu vingapi hujafika mwisho. Na Mungu anasema okay, start again. You keep starting, keep starting. Unarudia. Zamani tulikuwa tunaita shule kukariri darasa. Unakariri darasa. That's why hali yako haibadiliki. Unabadilika. Mwingine anataka kubadilisha jaribu kwa kubadilisha sehemu ya kuishi. Anabadilisha mkoa, the same. Jaribu alikimbia kwa kubadilisha mkoa. Ukienda kwenye mkoa unaanza moja.
Hii injili sio ya wote, hamna mwanakwaya anayepokea hata mmoja. Ufunuo 2:10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kinachotakiwa ni uaminifu mpaka mwisho. Maana lazima pawepo na ile hali ya kufa. Wewe una hali ya kufa. Na ndio maana mtu anaishi na mke wake hajatoa mahari, mimi simuelewi. Nilijua tu. Wewe unaishi na mtu hajatoa gharama. Kwa sababu mke anafananishwa na kanisa na mwanaume anafananishwa na Kristo. Yesu alipotutaka sisi kanisa kama mwanamke, kanisa ni kama mke wa Kristo. Alitununua kwa damu. Na wewe naye unakaja na mwanaume hajakutolea mahari na umekaa tu unazaa. Wewe naye ndio kisababishi. You are so fast to do it. Hakuna kwamba nampenda mume afu hakuna gharama pale. Baraka ikitaka ujue kuna baraka somewhere, lazima pawe na ishara ya nini? Gharama. Maandiko yanasema katika Mathayo 24:13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Sio isho kuvumilia mpaka mwisho. Kama kuna watu wanasema they are in love, afu ila mapenzi hayakupi gharama yoyote. Si lazima gharama iwe ni hela. Yaani hupati gharama yoyote. That's not love. That is excitement. Kwa hiyo nilipofika hapa ndo mnajifanya mmechoka. Wengi what you call love wala sio mapenzi. Maneno mengine nikiongea kuna watoto. Hayo sio mapenzi. Labda ni msisimko, na ni msisimko na Coca-Cola. Chochote kiwe ni kazi. Kwenye huduma ndo kabisa wachungaji wangu. Hauna mahali ambapo unajitoa. You can't even fast mpaka mwili wako hutaki kuisha. And wasema mimi niko kwenye huduma. Hakuna huduma ya hivyo. Wewe ni liongo, wewe unataka hela za watu. Unatafuta tu fame kanisani. Hujawahi kwenda milimani kupotea. Ni nani kuniambia mimi na siku 8 huko? Sasa unachunga watu gani? Yaani hao watu unaowachunga ulipewa na Yesu. Yesu aliwaendea mlimani Golgotha. Yesu akateswa. Wewe umekaa unakula bata afu unachunga watu wa Yesu na sio wa kwako. Sasa sijasema wewe hivyo na wewe nao ufunge kila siku ndio tatizo lako. Sasa boneka hapa ndo anafunga kila siku nakwambia ulimsikia chief. Unachagua muda unafunga, unakuja unafungua, mnaendelea na maisha mengine kule ndani. Tunaelewana? But what I'm saying here ni kwamba lazima uwe na ile sign ya nini? Ya gharama. Wanataka waumini wakae, waumini watoe sadaka. Naongea na pastors, they don't like this. Lazima uonyeshe wewe kutoa nini? That's why mtumishi ambaye anafanya kazi ya Mungu, usingizi kwake ni adui. Kuna mwanakwaya hapa anataka aimbe tutetemeke. Kwa lipi? Yaani umetoa sacrifice gani? Yaani tutetemekee nini yani wewe? What do you have? Lakini unamkuta mwanakwaya mwingine aliye rohoni. Kwa mfano kuna mtu mmoja hana sauti nzuri, lakini nyimbo zake mnazipenda. Nani wa Mwanza yule? The guy is so spiritual. Ana vitu viwili pale. Anajua kutunga, anajua kuimba. Anajua kutunga na anajua kuomba. Akiongea neno lake, Bwana, ile neno tu. Lakini kuna wenzangu hapa anajaribu kulemba, hatutetemeki. Omba Mungu kwanza. Let us pray. Hakuna gharama, unakuja kutumikia, unakuja kusimama mbele watu, hamna gharama. Huwezi kuspendi hata masaa mawili unasoma Bible. Alafu unasema Mungu haweki baraka, narudia. Mungu haweki baraka mahali ambapo hakuna sadaka. Amini, nikisema sadaka watu wanawaza hela. Hakuna kujitoa. Hakuna gharama. Mungu haweki baraka. Wala unadanganya watu. Mungu anasubiriki kuna hili umejitoa. Funga siku 3 afu uje hapa. Utafunga siku 3, ile siku ya 4 kwa sababu ni mwimbaji, utakunywa kidogo vitu laini, tengeneza ko, come and sing. Jiweke mbali na ujinga, come and sing. Bila kuambia tu nimefunga, watu watajua this guy leo. Sasa wengi mnafanya tu show. Mungu hayuko na wewe. Kama ukoje uhubiriwe injili ndio ipo. Wala Mungu yuko mahali penye sacrifice. Ndio maana Biblia inasema napendezwa na sadaka. Tunaposema sadaka, shida ya waumini wanaanza hela.
Sadaka ni kujitoa simply, au kutoa, kuua, kuharibu, dhabihu, kupoteza, kuchinja, maumivu. Lazima upitie maumivu. Mungu anasema yes. Aha. Sasa nitakufufua. Sasa Yesu amka. Haina maana Mungu wakati anapigwa mjeredi, pale ilikuwa bado. Na ile taji ya miiba, bado pale. Wakanichoma na mkuki. Ilikuwa bado. Maandiko yanasema Zaburi ya 51:19, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa. Sio sadaka, kuteketezwa. Lazima ujitoe mahali mpaka kama watu waseme anateketea. Wewe ulishajitoa kwenye ndoa yako mpaka unateketea. Nataka raha, tunafinywa kidogo, nataka kukimbia. It's my prayer. Hata utakapoenda utafinywa. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Kafara maana yake kuchinja, kuua. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yao. Kumbuka hiyo ni agano la kale. Lakini katika agano jipya hatuchinji ng'ombe, tunachinja miili yetu.
Oh, yes.
Warumi 12. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. So before uja offer ibada, either wewe ni mwimbaji, either wewe unafanya kitu gani, ibada mbele za Mungu, kabla hujaifanya ibada yote, before Mungu anataka mwili wako utolewe. Hapa ndo kila mtu anahisi njaa. Hii sio injili ya kila mtu my dear. Ni wanaotaka kwenda mbinguni, wanataka kumpendeza Mungu, wanataka kuwa chanzo cha baraka. Jitoe. Kwa hiyo maisha yako kama hayana sura, hata wengine mko kazini, mimi nimefanya kazi miaka 4, nataka promotion. Ya nini? Ya nini? Unaenda kazini saa 3. Wewe una sacrifice ya nini? Kwa hiyo ukija kwangu, let's pray. Baba, katika jina la Yesu, mkumbuke mwanao kama alivyojieleza, ana miaka 7, hajapata. Ukitoka Roho Mtakatifu ananiambia hajakidhi. Baba, mbane. Haya ni maombi ya siri. Watu wa Mungu aseme haleluya. Hivi nikuulize, hicho kitu unachotaka Mungu aweke mkono, namalizia kwa kuuliza hili swali na maswali mengine. Hivi nikuulize, hicho kitu unataka Mungu aweke mkono, do you deserve it? Watu wa Mungu hatu deserve vitu kwa sababu vimeandikwa kwenye sheria. Tuna deserve kwa sababu vina sura ya sacrifice. Andika hiyo kitu. Sisi hatupokei vitu kwa sababu vimeandikwa kwa ajili yetu. Unajua watu wanataka mpewe kwa sababu ndio makubaliano. No, kuna kitu zaidi ya makubaliano. Hatupokei vitu kwa sababu vimeandikwa kwa ajili yetu au vimeahidiwa. Tunavipokea kwa sababu tumeweka gharama au sacrifice pale. Then utaona mkono wa Mungu. Neno la mwisho katika pointi yangu hii, andika. Kama adui zako wanatoa gharama kubwa au kafara au sadaka kubwa kukumaliza wewe, endapo maisha yako hayajajaa kujitoa sadaka, huwezi kuwashinda maadui zako. Kama maadui zako wanatoa gharama kubwa kukumaliza wewe, gharama inayosema hapa sio hela, sio nifanyeje mnielewe. Gharama anasema ni ile kujitoa kwao kwa gharama. Kwa mfano, mtu analala makaburini, alafu yupo Mkristo hapa, gharama yake yeye hawezi kukesha, I say au mshindi. Na ndio maana wengi uchawi mliologwa hautoki. Tunapoomba hapo unakuwa mzima siku 3, kwa sababu yale mapepo yanamuogopa yule mtumishi ambaye naye kachukua gharama ya utumishi. Ukiwa mwenyewe yanarudi. Nasema who are you? Na ndio maana masomo ya deliverance makanisani tunafundisha watu, tunawatolea nguvu za giza na kuwafundisha sasa wawe powerful. Sio kumtolea mtu nguvu za giza hapa anaendelea na issue zake. You will never be free. Kama naulia, kama adui yako anataka kumaliza, anajitoa zaidi kwenye mchakato wa kukumaliza kuliko wewe unayemalizwa, haumshindi. Utakufa na umeokoka. Utaoza na umeokoka. Utaparalyze na umeokoka. Utachanganyikiwa akili kabisa, utaokota makopo na umeokoka. Utaacha hiyo kazi na umeokoka. Utaiacha ndoa yako nzuri na umeokoka. Andiko langu la mwisho kabisa kwa leo, Wafalme wa Pili. Utasoma kwa muda wako kuanzia mstari wa kwanza hadi wa mwisho wa 27. Kwa muda wako. Wafalme wa Pili sura 3. Utasoma kwa muda wako mstari wa kwanza hadi wa 27. Mimi nitaanzia mstari wa 20. Kuna wafalme watatu. Kuna mfalme wa Yuda, kuna mfalme wa Israeli na kuna mfalme wa Edom. Alikuwa anaongoza Waedomi. Walikusanyana wakawa na a sort of alliance. Wakasema twende kupigana na mfalme wa Moabu. Walikuwa watatu. Mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom.
Wakapatana, twende kwa sababu kipindi kile mfalme wa Moabu alikuwa so powerful na alikuwa anawatesa wengine, akasema tatu muendee watatu. Kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Yoram, mfalme wa Yuda, ambaye alikuwa ni mtoto wa Ahabu. Akaungana na mfalme Yehoshafat ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli. Wakaungana na mfalme wa Edom. Wakasema twende kumpiga Moabu. Walipoenda wakasema no, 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 hebu tupate neno la Bwana. Mtu mmoja akasema kuna Elisha, Nabii Elisha. Nabii Elisha akasema kiletwe kinanda. Hivi vinanda hivi tunapiga tunasifu, watu wajue kuvitumia. Yaani muziki ni general. Elisha alipotaka kutabiri hakuona cha kutabiri. Akasema mimi sioni cha kutabiri, ila mkimleta mtu akapiga kinanda. Akaitwa mtu wa kinanda bwana. Alipopiga kinanda, roho ya unabii kaja. Unabii ukatoka. Wakasema nendeni mtamteketeza mfalme wa Moabu. Mtachukua vitu vyake vyote. Mtafanya kila kitu. Sasa kipindi kile kulikuwa na shida ya maji. Na yule nabii akawapa instruction. Akasema chimbeni maandaki. Mtakapochimba maandaki, maji yatatokea, yatakuwa eneo lenu. Maadui zenu inabidi yaje sehemu za maji. Kwa hiyo tokeni kwenye maandaki yenye maji muwaue. So wakatoka kwenye maandaki, wakawataki wale watu. Kila kitu, mambo mengine utasoma mwenyewe. Maandiko anasema kipindi wanachimba ya maandaki kabla hawajatoka. Kipindi wanachimba maandaki wakatoa sadaka ya unga. Biblia inasema walipokuwa wakitoa sadaka ya unga maji yakatoka. Now, sadaka ya unga ni sadaka ifuatayo. Kumbuka zamani unga ulikuwa ni unga kama wa ulezi au mtama hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni sadaka ambayo either ilikuwa ni mikate iliyotengenezwa kwa ule unga, au ulikuwa ni unga unaotolewa uliochanganywa na vitu vingine ambavyo unakuwa solid. Kwa kuna kipindi walikuwa wanatoa hiyo sadaka, wakatoa sadaka ya unga. Listen to me. Maandiko yanasema walipokuwa wakitoa sadaka ya unga maji yakafanya yakatoka. Wakaenda kupigana na mfalme wa Moabu. Pigana na mfalme wa Moabu. Pigana na mfalme wa Moabu. Pigana. Maandiko yanasema mfalme wa Moabu kama alivyosema nabii akakimbia, wakamfuatilia. Mfalme wa Moabu alipoona wanamzidia. Tuanze mstari 20. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga. Ukisoma baadhi ya version inasema meat sacrifice. I don't know kama ukipata hiyo version. Meat sio miti kama miti kama nyama. Hapana, ilikuwa inatengenezwa afu inakuwa katika namna kama nyama. Ikawa asubuhi wakati wakitoa sadaka ya unga, tazama maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Sadaka. Basi wa Moabu ambao ni maadui wengine, maadui wa Israeli. Basi wa Moabu wote waliposikia kuwa wafalume hao wamekwea ili kupigana nao, wakajikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Wa Moabu wanapigana na wafalume wangapi? Watatu. Wakasema twende. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji. Ona Mungu alivyowapiga. Walipoamka asubuhi, kumbuka maji yako wapi? Nataka muelewe. Maji yako wapi? Yako upande wa wapi? Wa Israeli au upande wa madui? Upande wa Israeli na Yuda na Edomu. Hasa kwenye bonde la Edomu ndo kulikuwa na maji. Waliyapataje? Nabii alisema chimbeni nini? Maandaki. Walipochimba maandaki wakiwa wanatoa sadaka, maji yakaja, miracle zile, kimeujiza. Lakini maadui walipokuja, Mungu akaleta jua. Lile jua likayapiga yale maji. Kuna wakati jua linatoka kama vile lina rangi fulani ya blood. Kwa hiyo Mungu akafanya sayansi yake. Akaleta jua likayapiga maji. Walipokuwa wanaangalia kwa mbali wakafikiri ni damu. Wakasema hivi, hawa watakuwa wafalme wamegeukana, wamechinjana. Ayayaya. Rudisha hapo. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji. Na Wamoabi wakayaona yale maji walioelekea kuwa ni mekundu kama damu. Kumbe ni jua. Wakasema ndiyo damu hii. Bila shaka hao wafalume wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzio. Basi sasa enyi wa Moabu, nyara hizo, kwamba twende tuteke kila kitu. Hao wameuana, wanashindwa kujua ni maji, lakini Mungu amefanyaje? Ameyafanya kuwa kama damu. Hata walipokuja matuoni, yani kwenye ile kambi, matuoni ni kambi. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka. Wakainuka kutoka wapi? Kwenye yale maandaki. Waisraeli wakainuka, wakapiga Moabu, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakiwapiga wa Moabu hata kwao. Maanake wakawapiga mpaka kwao. Unajua kwa nini waliwapiga?
Achana na kiroho, kimwili kwa nini waliwapiga? Hawa watu waliacha silaha, walikuja kuteka nyara, maana kuchukua vyakula, kuchukua maji, wakapigwa mpaka kwao, wakaibomoa ile miji. Imagine wamekimbia mpaka kwao, wanabomoa miji. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiri Hareseth tu, wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka, wakaupiga mji ule. Hapa nikiwaambia kilichosaidia kuwapiga hamwezi kujua mpaka nitakapokufumbulia fumbo. Tuendelee. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba wameshindwa vitani, yule jamaa yule shujaa akatoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga. Maana yake wenye kufuta panga ni ile. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, akatoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Akasema hawa watakuwa wametupiga kwa sababu gani? Tulikimbia bila silaha. I don't know if you are getting it. Hawa walitupiga, tulikimbia bila silaha, maana sisi tulienda kuteka nyara. Sasa ngoja nichukue vijana wangu wenye kuweza kufuta upanga niwamalize. Walipojaribu watu elfu ngapi? Ni 700, 7,000. Walipojaribu kwa watu 700 bado hawakudiriki. Neno kudiriki maana yake hawakufua dafu. Wote wakapigwa. Jamaa akakaa chini. Hapa hii issue sio silaha. Issue sio silaha. Kama ni silaha, sisi tumezoea vita. Nimechukua watu 700, wametupigaje tena? Issue sio, akashtuka. Nao ngoja uone alichokifanya. Ndipo akamtoa mwanae wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Neno hasira maanake wakajikuta wamechanganyikiwa. Version ya Kiingereza NIV inaongea vizuri zaidi. Wakajikuta kama kila mtu amezira. Israeli nzima walipoona damu ya yule mtoto wakakimbia vitani. Huyu mfalme wa Moabu aligundua nini? Aligundua walishindwa kwa sababu ile damu ilikuwa inaonekana kwenye maji. Ay. Nilijua nitawaacha. I knew. Kumbe Mungu alikuwa anajaribu kuambia Israeli, hamkutoa sadaka sawa. Mlipaswa kutoa sadaka ya kuchinjwa. Nyie mkatoa sadaka ya unga. Hey. Then he took his firstborn son, who was succeed him and as a king, and he offered him as a sacrifice on the city wall. Then fire against Israel was great. They withdraw and returned to their own land. Waliacha vita, hata kupigana tena baada ya kuona damu. Now, yule mfalme wa Moabu aligundua hawa jamaa watushinde kwa sababu ya silaha, ila kuna damu tuliiona ambayo si damu, ni feki. Kuna damu tuliiona pale kwenye maji, kumbe ilikuwa ni jua. Sasa sisi ngoja tutoe damu. Walipotoa damu tu, Israeli wakashindwa vita. Adui yako akifanya sadaka, akitoa kuliko wewe, anakumaliza. I wish ningekuwa nahubiri watu wanaonielewa wanachosema, na mikono yao ikawa juu akasema Mungu nisaidie. So God was trying to teach them, mmekosea. Mnapoenda vitani lazima mtoe sadaka ya kufanyaje? Kuteketeza. Wewe unatoa sadaka ya unga. What you have been doing ni sadaka ya unga. Mungu anataka ufike level ya sacrifice. Nimefundisha hili somo siku ya Jumatano hapa. Leo ni part 2. Bila nyewe kujua ndio niko part 2. So Mungu anachokitaka, watu wengi ambao mnapigana vita mnatoa sadaka ya unga. Siongelei hela hapa. Ninaongelea ile level ya kujitoa. Huyu alimtoa mtoto wake. Imagine mtoto wake. Haimaanishi kwamba hao walitakiwa watoe watoto wake. Simaanishi kwa sababu katika Israeli hutakiwi kumuua mtu. Walitakiwa kutoa, walikuwa wamepewa sadaka ya kuteketeza wanyama. Mungu alipoona akasema hawa nao majinga. Ona anatoa sadaka za unga wakati huu, wakati kwa vita. Ndio akawasaidia angalau akapeleka nini? Jua likawa kama damu, lakini kwa damu feki. Yule mfalme wa Moabu akashtuka, hii ni damu feki. Kuna wengine mnatoa nguvu zenu feki, mna pretend. Kwa hiyo Mungu akawekea kama vile yani tutumie lugha gani? Kitu ambacho si halisi. Adui yako anaogopa kitu chako ambacho si halisi. Siku akigundua wewe si halisi, umekwisha. Tuna watu wengi ambao in the name of Jesus, in the name of, but sio halisi.
You are not prayerful. Haujitoi. Unatumia tu jina la Yesu. Siku adui akigundua wewe sio halisi umekwisha. So adui akagundua vipi? Bana, hivi mliona nini? I say ile sio damu. Tulipofika pale yale ni maji. Sio damu. Kwa hiyo kilichotuua ni nini? Damu. Mbona mimi nimchinje mwanangu? Tena ambaye angetakiwa kumrithi. Israeli, kitendo cha kuona ile damu ya mtoto, maandiko yanasema waka withdraw from the war. Kwa, yani hiyo ni lugha tu. Ukishampa adui yako kisogo, kwa lugha nyingine wakapigwa. Imagine taifa la Mungu linapigwa kwa damu ya mtu. Listen to me, nakwambia na unalala, no problem. Endelea kulala. Unapigwa, unaharibikiwa, utaombewa, utaombewa. Kujitoa kwako kwa Mungu ni kudogo. Imagine anayetaka kukumalizia ndoa yako ameenda hadi akalala na mganga. Angalia sacrifice. Mganga babu wa miaka 70 anaana binti wa miaka 21 ili binti amchukue mmeo awe mme wake. Alafu anataka kuja hapa, hey, nataka kushinda. Utashinda. Wakati huwezi wewe hata kujitoa masaa 4 kuomba. Sijasema nao ukajitoa kulala na mganga. No, what I'm saying, on your side kuna a holy sacrifice. Ndio Biblia inasema sadaka hai takatifu, sio sadaka chafu. Pia sema jitoe sadaka hai, ina sifa hizo. Hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Wewe una ya kwako. Imagine kuna kitu tunakiongea hapa, I don't know nitumie lugha gani, kuna watoto. Kuna sehemu za kike ambazo zinakeketwa. You understand sehemu gani inakeketwa? Tohara ya kike. Kuna watu wametoa hizo tohara kama sacrifice kwa waganga wa kienyeji. Alafu imagine unapambana na kahaba. Alafu unatuletea pambio na tenzi za rohoni. Imagine kwenye soko unapambana na mtu ambaye ametoa kafara ya kidole chake. Imagine uko kwenye soko unafanya biashara, uko kwenye madini, unapambana na mtu ambaye ametoa kafara ya mama yake mzazi. Afu maombi uombe, unakuja hapa, pastor, nipake mafuta nifanikiwe. Unahama kwa nabii mmoja kwenda kwa nabii, endelea kuhama, hutafanikiwa mpaka utakapojitoa kwa Mungu kihalisi. Mungu pia sema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Lazima mtafute Mungu. Do you know kwa nini Wakristo wengi hata hawapati vyeo kwenye serikali? Do you know tungekuwa na Wakristo ambao wangekuwa wabunge, ama ni mawaziri, marais, hatuwezi pata. Wenzao wanajitoa sana huko upande wao. Wanatoa watoto, wanatoa mama zao. Wewe huwezi kutoa mama kwa sababu umeokoka. Lakini kuna Biblia inasema imekupa mwili wako uwe sacrifice kwa Mungu. Unajitoaje kwa Mungu? Unakuja ibada moja moja tu. Au unashindana na waziri ambaye juzi kamuua mdogo wake. I'm talking to you. Alafu unakuja kusema maombi ya yule mchungaji sio powerful. Hakuna maombi powerful ya pastor yatakayo kusaidia juu ya hili. Itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu. Ndio sadaka yenye maana. Kutoa mwili maana yake ni kuhakikisha mwili wako unatumika kwa Mungu, unajitoa kwa Mungu, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa lolote, uwe mpaka ufikia kama unakufa, unaumia, usipopita hizo alama, there is no hand of God upon your life. Na wauliza nyie mnaopambana na watu huko, hawa watu mlionao mnajua wametoa sadaka gani? Mfalme wa Moabu akasema hawa wana damu feki, mimi natoa ya ukweli, tena natoa ya mwanangu. Imagine level ya sadaka ile. Mwanae ameona tunakufa sasa, namtoa mwanangu. I don't know kama naongea unafikiri au unataka tu ibada ishe uende nyumbani. Hey. Kitu gani kimetukimbiza? Damu. Sio damu. Mfalme, mimi nimeona ni maji. Sasa kwa nini alikuwa anafana damu? Jua. Oh, jua lilipotokea upande ule lilikuwa inamulika kama damu. Oh, ndio maana tukapigwa. So issue ni nini pale? Damu. Lakini sio damu halisi, ni fake. Yes, mimi natoa. Israeli alipochukua damu akaanza kuinyunyiza kwenye njia ya mwanae. Akachukua damu ya mwanae akaanza kuweka kwenye njia. Kila Mwisraeli alikuwa akiona damu anatupa silaha. What happened? Kafara. Wewe umeachia kazi mara ngapi? Umeachia hicho cheo mara ngapi? Kwa damu wanazo kutoa kule. Wewe unatoa nini? Mimi sijaongelea hela, naongelea wewe kujitoa kama wewe. Leo mtu kukesha, kukesha. Unapoona mtu anachoka anasimama kama alivyosimama. This is what we call sacrifice.
Na kama unatafuta success ya mtu, uliza anajitoaje, utakuwa umepata siri ya ukweli. Usitamani vitu vya mtu bila kuuliza anajitoaje. Aidha ni mawili, anajitoa kwa Mungu au kwa shetani, kati ya mawili. Hakuna mwimbaji wa nyimbo za dunia anayependwa kwa sababu ya sauti nzuri. That's not true. Oh, mimi nampenda fulani, unapenda damu yake. Mwenzee anatoa damu, mnapendaga vitu msiovijua. Endelea kumpenda yule mwanamuziki. Na ile damu inakuingia, ndio maana mnaota ndoto za ajabu. Wewe unajua unafanyaje wale? Aidha unafanikiwa katika Mungu, aidha unafanikiwa katika shetani. Kuna mahali unajitoa. Watu wanachukua nywele zao, wanapeleka kwa mganga, zinakaa. Wanakaa na mganga mpaka nywele zinaota. Alafu yule mtu anakuja mjini, unaenda naye kwenye interview. Acha ujinga wewe. Anaweza kukunyang'anya mshahara miaka 4 na usishtaki, na ujiuli, na unashindwa na ukijiuliza unashindwa kuelewa, mbona sishtaki? Kuna watu ambao akichukua pesa yako milioni 2-3, unataka kumshtaki na shindikana, umelogwa. Yaani hakuna mtu akupepesa pepesa macho hapa leo, umelogwa. Dunia inajua kujitoa. Dunia inajua. Dunia inajua. Ndio maana wanatoa milia. Dunia iko tayari, wanachanjwa. Hakuna naye kuchanja hapo, unashindwa kujitoa kwenye maombi. Unapolala hapo usiku kaomba usiku kucha, hamna naye kuchanja. Lakini watu wanalala kwa mganga, wanalala chini, wanachanjwa, hawaruhusiwi kulalamika. Wanachanjwa, damu inatoka, afu unapambana na mtu aliyechanjwa chale 52. Alafu hii kanisa hamna muujiza. Endelea kuhama, utakutana na muujiza nakwambia. Wala kuna pastor wanakudanganya kwa sababu ndio wamefungua makanisa ili yajae. Hakuna kukusaidia, wanakudanganya. Mtu anayekusaidia naye kuambia jitoe kwa Mungu wako. You will see. Hii bila kuombewa, bila kuwekewa mkono, utashangaa maisha yanafunguka. Toa mwili wako kama sadaka. Kuna watu wanapenda kulala, kulala usingizi huu. Kuna watu wanapenda kupiga soga, kuna watu wanapenda kuchati. Hii ndio sacrifice. And you want your life to change? Mimi nimeombewa mara ngapi? Uwe, utoboi. Alafu gesi anayeshindana naye juzi ameambiwa alale juu ya kaburi, akalala juu ya kaburi usiku saa 9. Aliambiwa ende njia panda, akaenda njia panda uchi. Akapasua nazi kwenye njia panda uchi. Ndio unayopambana naye. Wakati wewe huwezi hata kutoka kitandani kwako useme nikeshe masaa mawili, ndio unapambana na mtu kama yule. You are joking. Mungu wako basi ni chipu basi. Alafu kwa visingizio vya injili za makanisani za siku hizi ya kwamba Yesu alifanya kila kitu. Yes, lakini Warumi haimzungumzii Yesu. Warumi 12 inakuzungumzia wewe. Ujitoe wewe, sio Yesu. Yesu alimaliza upande wake. Huwa kuna msemo ninao, umshike mwenzako mkono, mwambie ndugu yangu kwa nguvu. Ni kweli Yesu alimaliza. Hakumaliza ili tu relax. Alimaliza ili tuanze. Ukiniambia siwezi kutoa, siwezi kujitoa, Yesu alijitoa. Basi usiwe mtakatifu kwa sababu Yesu alikuwa mtakatifu. Lakini Yesu alikuwa na kila kitu ili tufate. Tuko kwenye dunia competition kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. You are like that. Maisha yako yako hivyo goi goi. Biblia una wengine hata Bible huna, ila una simu ya iPhone. Ya hakuna taira kama wewe. Una iPhone na una Bible. Alafu kama kuna mtu anakutetea, huyo mtu ni mchawi kuliko mchawi aliyekuloga. Una Biblia na una simu. You don't have physical Bible, una Bible na una simu. Anataka kushinda vita ya dunia. Ipi? Wengi hapa no Bible. Look, look, look at you. Na kama anayo inakaa chini. Wiki nzima hajaisoma. Na nishakataa kuandika notes kwenye simu. Na nishakumsikia mara moja prophet anakataa. Hiyo ni uzembe. Unapoandika kwenye simu, inaweza kuwa na kwenye data, message inaingia. Andika kwenye notebook, kwenye diary yako. We are not serious. Hatujaitwa. Ukitaka ujue level of commitment, angalia watu wanavyoenda kwa mganga walivyowatii. Na angalia utii wako kanisani. Mara uingie, mara utoke, mara uwai, hata ukichelewa, hutaki kuuliza kilichotangazwa. You are not serious. Yaani kanisani mahali pa kwenda muda uishe, nirudi nyumbani, and then una compete na mtu ambaye mganga alimwambia vua viatu, akavua. Kaa chini, kaa, lala chini. Hawaulizi maswali kwa mganga, and you have a lot of questions here unataka kutuuliza. And you are competing na mtu ambaye yeye anasema yes sir kwa mganga. Wewe unahoji kila kitu.
Ni uhuru kanisani. Uhuru uanzie kwa mganga. Kama unaitaka blessing ya mganga, there is no uhuru. Unatafutaje uhuru hapo? Hii ni kwamba commitment yako ni ndogo. Ndio maana una maneno mengi. Wengi hapa hamkuanzia kanisani, mlianzia kwa waganga. Niulize kama mlikuwa mnamhoji mganga. Hii kanisani ndio eneo ambao unaweza kuingia muda wote, ukatoka muda unaotaka, ukiamua sasa hivi, okay, nimeitwa, nikafanya. Hakuna ustaarabu. Na tunataka tubarikiwe. Na tunakutana na watu fulani ambao hawa ndio mimi na wananikera zaidi, wanaowatia moyo kwenye ujinga huu. Siku moja watu wamekuja hapa wamechelewa, nikawarudisha. Kasikia wafariji watabishaji, lakini alikosea. Mganga anakupa shai tusigeuke na unatii. Hapo hutaki kunitii mimi. Rudi kwa mganga wako wewe. Akakufundisha vizuri kuelewa. Na huwa nina hate kitu ambacho mtu anataka amchukue mganga ni powerful kuliko mimi. Ah, yeah, no. No way. Nadhani hujahitimu, rudi kwa mganga kwanza. I'm a man of God. So hatujajitoa. Mtu kunyanyua viti viwili hapa hataki, anatafuta tuajiri mtu wa kubeba viti. Tuajiri mtu wa kufanya usafi kanisani. Yaani kanisa la leo ni mufilisi. Tuajiri mtu wa kutoa magugu pale nje. Tuajiri mtu. Kuna vitu vya kuajiri mtu vya kitaalamu, yes. Tuajiri mtu wa kutoa magugu pale nje kweli. Siku moja nikakuta kuna mashine hapa. Iko chui ndere, nikauliza, hiyo mashine nakata vizuri, ni pasafi, mmeitoa wapi? Ah, tunakodigi. Unakodi mashine kila siku unatoa hela. Kwa hiyo nyewe vijana mnafanya nini hapa? Hamwezi kukata hizo nyasi? Yaani ujinga ujinga, yani kanisani eti na mimi nije nikutetee. Amenivunja moyo, nilikuwa na kodi mashine, akaongea kanisani, nilikuwa na kodi mashine, akaongea mbele ya kanisa, hakuthamini kukodi kwangu mashine, hakuthamini, kamkodie mganga wako mashine. Kauli yangu ya mwisho au swali langu la mwisho. Do you know kwa nini dawa ya mganga inakamata? Hakuna dawa ya mganga inakamata bila mtu hajajitoa. They are so wise kwenye ufalme wa shetani. Alafu ndugu zenu hao, maanti zenu ndio kwamba unajitoa sana kanisani, wakati yeye anajitoa kwa mganga. Anakukataza kwa sababu anajua shetani anaongea, in fact sio anaongea ni shetani. Anajua ukijitoa urogeki. Na hilo ndio neno la Mungu.